We can prove it. Tuna search it in Bible, then we can prove it. Kwa mfano, ukienda kwenye kile kitabu cha Mathayo sura 23, kwa mfano tu, sawa, ili tuanze kuprove kimoja na kingine, alafu tujue tunajifunza nini. Mathayo 23, 23, kuna ole nyingi nyingi pale zimetokea, nyingi nyingi sana. Kuziangalia kuna ole nyingi nyingi sana. Ole wenu waandishi, ole wenu waandishi, sawa. Yaani 23 ukiangalia yote kuanzia pale nafikiri mstari wa 5 kushuka chini mpaka mwisho, zimekaa pale ole ole ole, sawa sawa, eh? Sasa kuna ole moja iko pale nataka tuiangalie. Kuna ole moja ambayo nataka tuiangalie. Kitu cha kwanza, hawa waandishi na Mafarisayo ndio waliokuwa wahubiri wenye heshima, waliokuwa wanajulikana kwamba wanajua maandiko kwa kipindi kile, sawa sawa, eh? Ambao yani hata makuhani walikuwa wanakaa chini yao, kwa sababu wao, jamani, kwani ukija kwenye upande wa dini zetu hizi, maprofesa wale walioko vyuo vya theology si ndio wako juu ya wachungaji? Hata mtu awe askofu ataenda kwao, atakaa chini yao, watamfundisha. Kwa hiyo wao hawana makanisa, hawajulikani, lakini wako juu ya wachungaji na makuhani na maaskofu, waandishi na Mafarisayo. Sawa sawa, eh? Walikuwa ni wasomi wakubwa, na ndio maana ukienda kusoma vizuri Biblia, Paulo alikuwa ni Farisayo. Kwa hiyo mtu alikuwa akikosea, yeye ndo alikuwa anahusika kukamata na kuua. Hivyo unaelewa, eh? Yaani ukifundisha kitu tofauti na wao wanavyojua, wanakukamata, wanakuua. Na ukweli ni kwamba hawa pia ndio waliomuua Yesu. Sawa sawa, eh? Ndio waliomuua Yesu. Lakini sasa tuyasikilize maneno ya Yesu. Kama kuna mtu anapita pita huko, kuna mahali nasema kwamba nyie hupita huko pembezoni mwa bahari na nini na kumgeuza mtu mmoja kumfanya kuwa mwongofu. Sawa sawa, eh? Ukilipata hilo andiko tusaidiane, na nalitafuta hapa. Ni nafikiri ni 15. Sawa? Tusome vizuri ili tu prove hii point yangu. Biblia inasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu. Yaani kwa siku za leo ni wahubiri ambao wanaweza wakapita kule mtaani wakatafuta wewe umwamini Yesu. Sawa? Wakishakufanya umwamini Yesu, angalia kinachotokea. Biblia inasema, na akisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa Jehanam mara mbili zaidi kuliko. Hivi unaelewa hatari yake? Yaani unasikia Injili, unaingia kwenye upendo. Oh, wazungu wanasema you fall into love with Jesus. Ukishampenda Yesu, sawa? Niwaambie, huu ni uhakika ambao ninaujua. Wengi wanaenda Jehanam wakishamwamini Yesu. Kinachowapeleka Jehanam ni wahubiri. Wahubiri. Sawa? Okay. Labda ngoja tutafute neno lingine. Kwa hiyo hii mmeiona. Mtu wanamtafuta wanakuleta hapa, alafu ndio wanakufanya kuwa nini? Wa Jehanam. Simple tu ni kwamba wakisha kuweka hapo, wewe badala usome Biblia na wewe mwenyewe, halafu utumie akili wewe mwenyewe, unachoamini ni kile ulichosikia.
Unachoamini ni tafsiri ya fulani. Mchungaji Lugema kasema hivi, kwa hiyo kwa kuwa yeye kasema ni kweli. Hapana. Ndiyo maana ukisoma kwenye kitabu cha Yoshua, Biblia imesema tafakari neno, ya tafakari hayo maneno mchana na usiku. Wewe mwenyewe wewe. Yaani kilichoko kibiblia ni kwamba kila siku ukisoma Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza au Yohana 1:1, kila siku unatakiwa upate new revelation wewe mwenyewe. Ndio maana ya tafakari, wewe mwenyewe, sio according to me, no. Wewe mwenyewe unatakiwa ukae chini utafakari, upate kipi kimefichika wewe mwenyewe. Ndio maana Yoshua akaambiwa tafakari mchana usiku upate kutenda sawa sawa. Sawa sawa. Kwa kuna kutenda tofauti. Kuna kutenda tofauti kinyume yake. Si mnaelewa? Yaani kama huyu anaelekezwa kwamba Bwana, hakikisha unaposoma neno la Mungu unatafakari ili upate kutenda sawa sawa. Usipokaa chini ukatulia, utachukua ambacho Mungu hajakusudia. Na wahubiri watu wengi, please nipende lakini usiniamini. That is Bible. Love me but don't trust me. Kuna wale wahubiri wanaokuja kuambia mimi nimetumwa na Bwana. Kwa hiyo amini nayo kuambia, mimi sitakwambiaga hiyo milele yote. Nikikufundisha na kufundisha kila ambacho mimi nimejifundisha, lakini sikuzuii wala haitakiwi ikuzuie wewe kujifundisha wala wewe kuendelea kufanya some exploration, yani upeleleze zaidi, uchunguze zaidi, ukague zaidi. Sawa? Ngoja tutafute andiko hili. Ukitafuta kwenye Biblia yako yote hautakuta mahali pameandikwa jihadhari na shetani. Ngoja tutafute neno jihadhari, jihadharini, jihadharini. Kwenye tuchukue kwenye Agano Jipya, tusichukue la Kale, Jipya tu, sawa, ingawa mpaka kule ipo. Jihadhari ya kwanza iko kwenye kitabu cha Mathayo 7:15. Kama unaandika jihadhari ya kwanza. Mimi najaribu kukufunulia kwanza uelewe. Usije ukaniamini mimi kana kwamba mimi nina mbingu. Mimi sina mbingu, na ndio maana mhubiri huwa hatakiwi aongee anachowaza yeye. Anatakiwa aongee according to Bible. Sio according to experience yake. No. What the Bible say, mwenye mbingu ndiye mwenye Biblia. So mwenye mbingu ndiye mimi na kusaidia kutafsiri mwenye mbingu anachosema. Na tafsiri yangu lazima iwe na ushahidi. Ukipata mashaka nyosha mkono. That's why wahubiri wa sasa hivi ni madikteta. Wahubiri wa zamani akiweko Yesu mwenyewe alikuwa akianza kuhubiri, walikuwa wanakuja Mafarisayo na wengine walikuwa wanamuuliza maswali. Si mmesoma? Wahubiri wa sasa hivi anataka tu akuchape injili, afu akwambie nenda nyumbani. Hapana. Biblical ni kwamba na kuchapa injili, ukiona uelewi unanyosha mkono. Pastor, it's like I don't understand. Maybe if you'll not mind some more explanation. So Kwa sababu mimi nimesoma mahali fulani hivi, nimesoma na mahali fulani hivi, mbona wewe unasema hivi? Sawa? Unaruhusiwa kuuliza. Wahubiri wengi wa sasa hivi nimekutana nao, sio kwamba nimekutana nao, mhubiri anakuambia usiponiamini mimi na kunitii mimi na ukikimbia kanisa langu utakufa. Huyo ni wa kuzimu. Yaani ukishamsikia tu mhubiri anakutisha moja kwa moja, huyo ni wa kuzimu. I tell you biblical. Sisi hatuna mbingu, huwezi kumtisha mtu kwamba Bwana usiponiamini mimi ukiondoka kwenye kanisa hili ukienda kwingine sijui umenisaliti, kwa hiyo Mungu na akuue. No. Huyo sio wa mbinguni. Nimekutana nao wananiambia Nimekutana na watu pia wanalalamika, mchungaji anamwambia kabisa, aisee, ukiondoka ile kanisa utakakwenda huko unaenda kuharibikiwa na utaenda kufa na utaenda kulaniwa. Mtakutana nao. But I tell you, nataka kuonyesha jihadhari ya kwanza, Mathayo 7:15. Jihadhari na manabii wa uongo. Lakini kuna neno wa uongo. Si kwamba utawajua kwamba huyu ni mwongo, si rahisi. Si rahisi, take note. Atakuja ni mwongo, lakini huwezi mjua. Ndio maana ya neno nabii wa uongo. Nabii wa uongo ina maana hawa ni artisti wanaotumia neno la Mungu kwa kulipindisha kwa matakwa yao binafsi, wajipatie faida. Kwa miongoni mwa kitu wanachokuja nacho ni akili ya hali ya juu, wakiwa wamevaa vazi la kondoo. Si rahisi kuwajua. Maana yake ni nini sasa? Ukitaka kulitafsiri ile andiko vizuri, unatakiwa uongeze akili kwamba okay, kama si rahisi kumjua nabii wa uongo, basi haitakiwi nimwamini kila mtumishi. Ndio maana yake. Ili nimwamini, I need a time. Sawa, I need a time. Na hatakiwi anibanebane. Oh, na watoto hamnielewi. Wahubiri wa sasa hivi is like anakucontrol, yani anakushika. That is manipulation. Huyo ni wa kuzimu. Mungu mwenyewe hakulazimishi kwenda mbinguni watoto. That is Bible. Mungu amekupa uhuru. Either unachagua mbingu uamue mwenyewe, au unachagua kuzimu uamue. Mungu hamlazimishagi mtu. Lakini unamkuta mhubiri anakuambia kabisa, Mungu ameniambia utakapofanikiwa ni kanisani kwangu. Huko kwingine huko Mungu anasema huko sio kwako. Huo ni uongo. Kwanza kabisa mimi huwa nawaambia vijana wangu wa kiroho, huwa nawaambia mimi Mungu akinisemesha kitu cha kukuhusu wewe, huwa namwambia Mungu kaseme na yeye kwanza. Kwa nini? Kwenye Agano Jipya maandiko yanasema Roho Mtakatifu atamwagwa kwa wote, sawa, na atatufundisha njia. Kwa haipaswi nisikie njia mimi ya kwako wewe alafu ndio nikuongoze kama nimesikia vibaya. Alafu andiko la pili, Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa imani, na imani huja kwa kusikia neno la Kristo, sio neno la mimi mchungaji. There must be a, lazima uwepo ushahidi wakati ya wewe na Yesu, ambao wewe utamwamini Yesu, sio mimi. I wish watu mngeelewa. Hii ndio Injili. Unatakiwa wewe muamini Yesu. Kila unachokifanya useme nimeamini, Mungu amenisemesha, Mungu anataka, Mungu. Sio ufanye kitu kwa kunisikia mimi, sio Biblia hiyo. According to Bible, unatakiwa wewe usikie neno la Kristo alafu uamini, na mwenye haki ataishi kwa imani. Haitaki mimi nikutengeneze, yani nikudanganye. No. Napokufundisha nikuachie uhuru. Ujaamini, go ahead. Sawa? Okay. Jihadhari na manabii. Tumesoma ya kwanza hiyo, sawa eh? Mathayo. Jihadhari na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu. 10:17. Andiko la pili hilo. Jihadhari na wanadamu. Mchungaji ni nani? Askofu ni nani? Hainibadilishi mimi. Yaani mimi ile kwamba ni askofu haiondoi hili neno kwamba wanadamu wanatakiwa wajihadhari juu yangu mimi. Haiondoi hiyo. Haya ndiyo maandiko. Na ndiyo maana miongoni mwa kitu mchungaji au mhubiri huwa anatakiwa awe nacho, maneno yake hayatakiwi na pande mbili, ni moja. Anachokiongea kiwe kina kibiblia, alafu cha pili sifa zake pia ziwe za Biblia.
Kuna watu mnakaa na mchungaji unasikia kazini, alafu unasema tu ni mwanadamu, ni dhaifu na yeye. Wewe unaenda Jehanam. Kwa nini? Atakufanya na wewe uende Jehanam, atakuambukiza roho. Jihadhari na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani. Sawa? Mwenye akili anaweza akatafsiri andiko akapata vitu vingi sana. Yaani kuna mtu anakuja kwako, anakusoma wewe hujui. Wewe unajua ni rafiki yako. Anakusikia unayofanya, unayoongea na nini na nini. Mambo yatatokea sana, kwa mfano wakati ule wa mwisho pinga Kristo atakapokuwa anatawala. Rafiki yako ndo atakaye kuuza kwa shetani. Wewe utajua mko naye kanisani, kumbe alishamwachaga Mungu. Kumbe alishapokeaga chapa. Kumbe alishamwaga kuwa ibilisi. Ghafla ndo anaenda kutoa siri. Nina fulani pale mtaani anaukataa utawala wenu. Yesu akashauri, jihadharini na wanadamu. Andiko la ngapi hilo? La pili. Andiko la tatu, Marko 8:15. Marko 8:15. Akawaagiza akasema, angalieni, jihadharini na chachu ya Mafarisayo na chachu ya Herode. Ukisoma haya maandiko vizuri, ni wakati Yesu anajaribu kuwatuma wakafanye kazi yake, na alikuwa anawajenga kiideolojia juu ya namna wanatakiwa wawe na fikra za kiutumishi. Okay. Andiko lingine, Marko 13:5. Yesu akaagiza akamwambia, jihadharini mtu asiwadanganye. Marko 13:5. Yesu akamwambia akaanza Yesu akaanza kuambia jihadharini mtu. Okay. Andiko linalofuata Marko 13:9. Na jihadharini nafsi zenu. Unaelewa maana yake? Wewe mwenyewe jiogope, wewe mwenyewe jihadharini nafsi zenu. Usijiamini sana kwamba unajua. Mimi najua. Yaani mimi Biblia naijua. Sawa. Sawa. Biblia imesema mahali fulani ajionee anajua, hajui neno. Si mmesikia? Mimi najaribu kuonyesha. Kuna mahali imeandikwa hivyo, ajionee anajua, hajui neno. Maana nawapeleka ninyi watawapeleka ninyi mabarazani. Okay, tuendelee. Marko 13:23. Bali ninyi jihadharini, nimekwisha kuwaonya yote mapema. Wafilipi 3:3-2. Jihadharini na mbwa. Au mbwa ni sio mapepo, ni wanadamu. Sawa eh? Hawa mbwa sio mapepo, ni wanadamu. Yaani kuna mtu hana Mungu. Biblia inakwambia jihadhari. Lakini anaendelea kusema jihadharini na watendao mabaya. Jihadharini na wajikatao. Kuna watu ambao wanaziacha imani, kama kine nao. Wathesalonike wa pili 3:14, ikiwa mtu awaye yote halishiki neno letu na waraka huu, jihadharini na mtu huyo. Yaani mkishaona mtu anapotosha maandiko, sawa, kwa sababu Paulo amejitetea mahali fulani kwenye kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza 4:6, akasema tulichokuwa tunakifanya kwenu mimi na Apolo na Barnaba na Apolo ilikuwa ni kama mfano, ili ninyi mjifunze kuto kutenda kwa kuvuka kilichoandikwa.
Kwa hiyo kama walikuwa wanafanya na kuwafundisha watu waishi kama ilivyoandikwa, ina maana na wao walikuwa wanaishi kama ilivyoandikwa. Paulo alikuwa anaishi kama ilivyoandikwa, na akawa anawafundisha watu waishi hivyo kama ilivyoandikwa, wala wasitoke kwenye hicho ambacho kimeandikwa. Tuko pamoja eh? Hapa ndani mmemwona shetani? Hapa ndani hamna shetani. Hapa ndani hatari ilipo, maana neno jihadhari ni neno la kukuonyesha hatari ilipo. Unaelewa eh? Hatari ilipo dunia hii ni kwa wanadamu wenzako, ndio kuna hatari kuliko hata kwa shetani. Sasa Yesu akasema manabii wengi uongo watatokea na watadanganya wengi, yamkini hata na wateule. Kwa tunapodili na maandiko lazima tuangalie hivyo vitu kama key point. Bwana haya mambo ya Biblia yameshatabiriwa kwamba watakuja watu watatumia hayo maandiko kwa akili akili sana. Ukisoma hata ile Petro, kama sikosei, ni wa pili sura ya pili, sura ya 3, imeelezea jinsi ambavyo walimu watakuja, watatumia hila na ubunifu mkubwa ili wakudanganya. Kwa hiyo cha kwanza kabisa kwenye hii statement ni kwamba hakuna excuse. Mhubiri naye ni mwanadamu, hatakiwi ajisimamishe kana kwamba yeye ni Mungu. Ni mwanadamu, sawa. Anapokufundisha asiweke ndani controlling power. Yaani kuna mtu anakufundisha anakulazimisha uamini anachoamini yeye. Hapana. Napokufundisha unatakiwa kuelewa. Sawa? Kuelewa. Lakini kuamini, hiyo ni decision yako. Ni lile neno lenye ukweli la Kristo litakalopita kwenye yale mafundisho, na wewe ukawa na uhakika, ndio hilo unatakiwa uliamini. Sawa sawa eh? Kwa hiyo ndio maana mimi sasa hivi kutoka kwenye orodha ya wahubiri niliokuwa nawaamini baada ya kukaa na Mungu muda mrefu nikiwa naomba, kwa sababu mimi Biblia, niwaambie ukweli, Biblia mimi nimejulia porini, porini ndio nimejulia Biblia porini. Naenda msituni asubuhi, nakaa hapo, naanza kusoma moja na nyingine, naanza kutafakari upya, Mungu hiki ulisema nini? Yanaanza kuja maandiko, naangalia hili, naangalia hili, napata ushahidi. Ah, kumbe hapa nilidanganyagwa. Niwaambie ukweli, mahubiri mengi niliyohubiri miaka 3 iliyopita, ndani ya yale mahubiri kulikuwa kuna uongo mwingi. I know it. Kulikuwa kuna uongo mwingi. Na uongo ukishachanganyikanaga na ukweli, sawa, huwa kinakuwa kitu kinaitwa hila. Hii ni mbinu ambayo shetani alitumia kuangamiza mwanadamu, kitu kinaitwa hila. Hata Paulo anaongea kwenye kitabu, wakati anaongea na Wakorinto, anasema nachelea shetani asije akawadanganya kwa hila. Hamjasoma hiyo? Yaani naogopa ndani yenu Wakorinto, namjua shetani asije akawadanganya kwa hila. Kwa hila, hila, neno hila kibiblia, neno hila, achana kwenye Kiswahili, kibiblia neno hila ni uongo uliochanganyikanaga na ukweli. Na ndiyo maana shetani alivyokutana hata na Yesu, aliyokuwa anaongea yote yalikuwa ni kweli, lakini amechanganywa na kauongo kidogo kwa akili. Imeandikwa, Bwana atakutumia malaika nao watakudaka mikononi mwako mwao usijikwae. Haijaandikwa? Imeandikwa, lakini Yesu akajua hii ni hila, nikijiachia tu hapa nimekuisha. Akamwambia naye imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu. Akamwambia tena imeandikwa. Hivi mnaelewa? Alivyokuja pia kwa Adam, alianza kwa Eva, akaanza Ati Mungu kasema msiguse. Ati Mungu kasema msiguse. Adamu, Eva akaanza kujichanganya. Mungu kasema tunaweza tukala matunda yote yote yote, lakini ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya Mungu kasema tusiguse. Sawa? Shetani akaanza kumwambia ukweli, ukweli kabisa. Mungu anajua ukila lile tunda utafanana na yeye. Haikuwa ni uongo, ilikuwa ni kweli kabisa. Ukila utafunguliwa macho, wewe utafanana na Mungu. Ndio maana pale chini Shetani, Yesu, Mungu anawaambia walioko kuwa mbinguni kule, jamani, mpelekeni malaika aende akalinde, maana wale wameshakuwa kama sisi. Hamjasoma hiyo? Wameshafanana na sisi. Kwa hiyo Mungu aliwekaga utofauti kati ya mwanadamu na wao mbinguni, ni sura na mfano wao, lakini aliweka utofauti. Kuna namna sisi tulikuwa tutakiwa kujua kwamba hii ni dhambi, hii sio dhambi. Tulitakiwa kuishi kwa namna fulani ambao kule ndani tusingeuana, tusingeibiana wake, lakini tungekaa kwenye neema fulani. Sawa? Tulivyojua, kujua ndio chanzo cha uharibifu. Watoto nawaambia, siku ukionja Coca-Cola ukaijua ladha yake, halafu ikawekwa sheria usinywe Coca-Cola, kujua ladha ya Coca-Cola ndio itakuwa jaribu lako. Hamjaelewa bado? Yaani ukiona Coca-Cola ile kujua kwamba inakuaga hivi, yani ukunywa unajisikiaga hivi, ndio jaribu lako. Hamuelewi. Ndio maana mfano sasa hivi, kwa nini ndoa nyingi zinaharibika? Kwa mfano tu ndoa za kaka zetu, dada zetu, shangazi zetu, mama zetu, kwa nini zinaharibika? Kujua. Kujua. Sababu kubwa inayoharibu ndoa ni kujua. Binti anaolewa alishakuwa na mahusiano na watu 60. Kijana anaoa alishakuwa na watu 250. Huku ndani anaelewa vitu vingi ambavyo kwa mke wake au kwa mume wake hata viona, lakini anajua vipogo mtaani. Tamaa, Biblia inasema tamaa huwa inaanza kupigana naye ndani. Ile tamaa inakuwa baadaye inazaa nini? Dhambi. Kujua ndio problem kubwa ya watu. Mwakasege aliwahi kusema kauli moja, ni koti ile alivyosema, akasema ukishaendesha basikeli ukajua kuendesha basikeli, ni lugha ya kawaida, aliongea tu kitu cha kawaida. Ukishajua kuendesha basikeli, hata ukiondoka ukaenda mahali ukaishi miaka hujawahi kuendesha basikeli, lakini ukiiona basikeli hutasahau jinsi ambavyo unaweza kupanda, hutasahau. Utaiona utasema, ah, naekaga mguu hivi. Mnaelewa eh?